Bongo natikela yo Selio eh.
Tangelanga zando batekaka mibali nakende napona
Natikela yo Selio. Ezalaki mokolo nazwaki matanga e ngai nakolela
yo na maboko ya Selio. Tango yo ozwaka ya yo mobali oboyaka baninga baposana ye.
Senga ngai nyonso nakoki kopesa ye, kasi ya ngai Selio naboyi tokabola ye.
Selio yo ozali kolambela maboke, ozali nde kolekisa
ntango na yo pamba ebebi.
Nayokaki sango e koyoka e balobi na ngai natuna yo.
Nayokaki sango lokola bato nyonso e balobi na ngai natuna yo.
Nayoki obimaka yo na Selio, nazalaki obligé natuna yo.
Safi safi, balozi wangu, habari ya leo? Mimi niko buheri wa afya, nikidhani pia wewe pia uko buheri wa afya. Leo ni tarehe 24 mwezi ni wa 12 mwaka wa 2025. Ni siku moja tu alafu tuingie katika sherehe kubwa ya kuzaliwa kwa Kristo. Na mimi leo katika hustle yetu, ikiwa tumeanza na dakika nusu saa baada ya saa 4, unakumbuka kwamba mambo tu shughuli ni mingi. Thank you Triple M kwa kutuamsha asubuhi katika kipindi cha breakfast yetu. Mimi OJ sasa ninawachukua mpaka saa 7 kamili, na niko na viongozi katika studio. Viongozi niko nao katika studio. Wacha niwapee nafasi ili wawasalimie, alafu tuanze moja kwa moja. Niko na viongozi katika studio. Wacha nianze na kiongozi anaitwa Bwana Waweru. Bwana Waweru, habari ya asubuhi?
Habari ya asubuhi ni mzuri. Na nimeweka vizuri. Mungu ameonyesha vizuri na nashukuru kuwa hai na pia natazamia kuwa na Krismasi njema.
Yes. Asante sana. Wacha nikaribishe pia kiongozi upande nyingine anaitwa Bwana Mwangi, atuambie akijitambulisha, ataanza pia moja kwa moja kutueleza, kwa sababu leo tunataka kudiscuss mambo ya Kenya Traffic Rescue Mission, Non-Governmental Organization ama PBO, yenye imekuwa imesajiliwa tu miaka mingi iliyopita ili kushughulika na mambo ya kupunguza ajali katika barabara zetu. Atupe hiyo background alafu tutakuwa tuna pick moja kwa moja. Bwana Waweru, habari ya asubuhi?
Mimi nasema asante sana kwa kunikaribisha kwa studio. Na
Nataka usongee kamera kabisa.
Nimefurahi sana kwa siku ya leo sababu ni siku ya Kristo wakati alipozaliwa, na yeye mwenyewe ndio amenipa uhai na amenilinda kwa hiyo miaka yote nimepita kwa kazi yake ambayo alinipa kwa miaka mingi iliyopita, na nimekuwa gizani, lakini nikasema sababu ni Mungu mwenyewe amenionekania na akaona nimetosha kumwakilisha kwa hili jambo. Imenisumbua kwa miaka mingi sana, ningelipenda kujumulisha watu kwa jumla ndio wasikie namna hii mambo ilianza tangu ilianza kuingia koroni mwangu.
Okay. Sasa hebu tueleze kwa undani kidogo Kenya Rescue Mission ni nini?
Kenya Traffic Rescue Mission, elimu yangu ni wakati Bomb Blast ilifika 1998 katika Nairobi, nilishangaa sana kuona Kenya watu ya Rescue Mission wanatoka Amerika.
Nataka usongee kamera nini microphone kabisa. I know hivyo. Usongee microphone ndio output iwe nzuri kwa mtazamaji na msikilizaji wetu.
Wakati Bomb Blast ilifika Nairobi, nilishangaa sana kuona wale watu ambao walienda kurescue Mission pale katika Bomplus walikuwa ni watu ya army, watu ya polisi walikuwa hapo, watu wa Red Cross walikuwa hapo, St. John Ambulance walikuwa hapo, NYS walikuwa hapo, lakini nikaona kwamba kumbe kuna watu ambao wamesomea hiyo kazi ambayo wanaitwa Rescue Mission na walitoka in America. Nikaona hapa Kenya tukiona kikundi kama hiyo, badala ya kupoteza watu yetu tukigoja msaada kutoka Amerika, ni jambo la busara sana, sababu hiyo ndio nafasi ambayo serikali iliwacha nyuma kukataa kufikiria mambo ya Rescue Mission Kenya ya kusaidia mambo ya mikasa wakati inapatikana. Tulingoja muda mrefu sana watu kutoka Amerika kuja kutuokoa. Na wakati walipofika army sasa na watu ya polisi na watu ya NYS na watu ya Red Cross wakawa watu ya mkono. Nikakuja kugundua kwamba katika Afrika mzima hakuna rescue team. Rescue team ilitoka in Africa, in America. Nikaona tukikuwa na kikundi kama hiyo katika Kenya, ili tuweze kuchukua vijana waende wasomeshwe in America, ili tukipata mikasa kama hiyo tuache kutegemea nchi za nje. Tunakuwa tunajiandaa vilivyo, sababu hiyo ndio nafasi ambayo Kenya inaweza kuajiri vijana kwa wingi. Sasa ndio nikaanza kufikiria mambo ya Rescue Mission, vile tunaweza kuwa tunajiandaa hii mambo inaweza tufundishie watoto Amerika, vijana, wasichana wafundishwe Amerika, ili tuwe na timu ya kuweza kuwa mainstructor wa kutosha hapa katika nchi ya Kenya. Tuwe na mainstructor kusomesha watu mashule, maboarding, secondary school, primary school, iwe ni subject, ili mikasa ikitokea watu yetu wakuwa na hiyo nia ya kuwa kujiokoa kuliko kungojea mambo ya rescue kutoka anywhere. Ndio nikafikiria kuunda hii kikosi, lakini baadaye nikakuja kugundua ile mikasa ambayo inapoteza watu wetu kila siku ni mambo ya ajali barabarani. Sasa nikaona ile kitu ndawekea mkasa kwanza ni mambo ya ajali barabarani. Ndio nikajitolea kwenda kwa traffic commandant Mr. Angote Ruaraka. Nikakaa naye chini, nikaongea naye kwa muda mrefu sana, nikamwambia vile naona vile tunaweza kusaidiana na hawa mambo ya ajali barabarani, sababu nilikuja kugundua polisi traffic officers kwanza hakuna kitu wamefundishwa vile wanaweza kuzuia ajali kufanyika. Amefundishwa training, aende pale barabarani asimamishe gari, aangalie makosa, baada ya gari kuondoka mahali alipo inaenda kufanya ajali, maanake hajafundishwa ni kitu gani inaweza kufanya kuzuia ajali kufanyika. Lakini Mungu alikuwa amenifungulia hiyo ukurasa.
Sasa Bwana Mwangi, tukiangalia malengo ya kikundi cha Kenya Traffic Rescue Mission, lengo ya kwanza ni kupunguza ajali barabarani, isn't it?
Ndio, ni kupunguza ajali barabarani.
Na lengo la pili ni gani?
Lengo la pili, ajali mali inafanyika, nilikuwa nimeona changamoto kubwa sana. Mali ajali inatokea, unakuta watu nasimamisha magari ya public vehicle kubeba wale watu wamepata majeraha. Unakuta hata ingine haiwezi kusimama sababu inaogopa makesi. Sasa nikaona tunaweza kuwa tuko na breakdown ya kutoa zile magari zimeandikia jiani, kusiondoa na kuwa na ambulance 24 hours. Ile ajali inafanyika, tunaweza kuchukua ile watu na kukimbiza hospitali mara moja ili waweze kupata huduma ya haraka. Sababu barabarani hatuna ambulance ya kutosha, tunataka tuwe na ambulance every corner in this country. Tunakuwa na breakdown.
Naona hata jaketi yako imeandikwa Vision Carrier. Huyo ni chairman bwana anaitwa Bwana Mwangi. Mwangi, jina la pili natafuta hapa inaitwa Mwangi nani?
Ndirangu.
Ndirangu Mwangi. Bwana Ndirangu Mwangi ni afisa mstaafu wa Kenya Defence Forces. Ulikuwa unit gani?
Nilikuwa Transport Battalion, Kahawa Garrison.
Hiyo ni Kenya Army.
Kenya Army.
Na ukastaafu. So baada ya kustaafu ndio ukasajili hiki chama.
Sasa wakati nistaafu nikaanza kuendesha magari public vehicle.
Yes.
Nikaanza kuwa naendesha Nyayo Bus for 5 years, nikaendesha Lodge Express, nikawa naendesha mashirika mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Nikawa nimejua kabisa ni kitu gani inachangia ajali kufanyika.
Okay. Wacha nilete Bwana Waweru pia katika hii discussion kwa sababu naona ni swala nzuri sana. Wacha nilete Bwana Waweru. Bwana Waweru, naona uta tilt kidogo ukiniangalia hivi, ndio nione uso yako vizuri. Na hiyo nini yako, but I think audibility yako iko sawa. Hujambo Bwana Waweru? Habari ya leo?
My name is Ogola Benedict, popularly known as Ogola Mjomba. I'm the director of radio.
Mimi kwa majina kama vile nimetaja ni Francis Waweru Githu, Nilikuwa nafanya kazi na idara ya polisi ambao nilistaafu, na nilitoka huko nikaingia idara ya posta ambao nilistaafu huko.
Yes.
Kwa kupitia hiyo mahali nimepitia yote, nimekuja kuwa na ujuzi kuhusu kitu ambao Mr. Mwangi anazungumza ya barabara. Kwa sababu najua katika barabara pia kuna polisi pale, kuna raia pale na kuna wengine. Kupitia hiyo tunajua, tumeweza kuona hiyo shida, na vile Mwangi alipokuja kwangu na kusema juu ya ajali barabara, nilikuwa na hamu sana kutaka kusikia yeye na nikakuwa mwandishi mdogo wake.
Ukakuwa mwandishi mdogo wake katika kikundi cha Kenya Traffic, ha?
Traffic.
So you are the organizing secretary.
Yeah.
The main one ama the deputy?
Deputy.
Deputy. Okay. So wewe katika kazi yako ya uandishi katika hiki kikundi unahusika na nini? And how long have you been in this organization?
Mimi nahusika, nimekuwa kwa hii organization zaidi ya miaka 5 sasa. Na katika maandishi yote ambayo inaandikwa na chairman, mimi ndio mwandishi. Sababu chairman mule mkubwa yangu ako Nairobi, ule ambaye ni secretary mwenyewe. Kwa hiyo mimi nahusika kusaidiana na Mr. Mwangi tukiwa pande ya Nakuru, tukizungumza na wale wa kule mbali kule Nairobi ili kuendesha mambo haya. Kwa hivyo barua zote zimeandikwa kwa miaka 5 nimehusishwa.
Kwa miaka 5 umehusishwa. Tangu ujiunge na kikundi hiki, usaidizi gani umeleta on board?
Usaidizi nimeleta on board ni ya kwamba mimi nilikuwa namsaidia Mwangi kuandika barua na pia kusaidia bila akitaka kwa Nairobi tunasaidiana, kwa sababu kikundi chetu hakijakuwa na pesa. Kwa hivyo tunatoa mifuko yetu ili kuendelea na hiyo shughuli.
Kikundi chenu hakijakuwa na fedha.
Yeah.
Hamjakuwa na fedha.
Hakijakuwa na fedha. Kwa hivyo tunajaribu kuzungumza na wafadhili. 1 2 3, akitupea shilingi 5, tunaweka kama t-shirt hizo unaona na chairman yako nazo, tunatupia kuandika mabarua haya na kutuma. Na barua zetu mingi tunatuma kwa 4G4S ili tuhakikishe imefika kwa ule tumetumia. Na tumeandika barua kadhaa ambao hatujapata majibu yao, ambao nitayataja wakati huu.
Okay. Na unakuta ya kwamba ukiangalia hiki kitabu, ndio nirudi kwa Bwana Mwangi, unakuta ya kwamba nembo hapa naona Yesu Kristo amewekwa hapa. Umuhimu wa Yesu hapa ni nini?
Umuhimu wa Yesu pale ni ya kwamba vision inakuja kupitia watu. Kwa hivyo ile vision Mwangi ako naye lazima ilipitia kwa Mungu. Na ule tunatambua katika hapa ni Mungu, ni Yesu Kristo ndiye ako hapa, tunazungumza juu yake. Kwa sababu kila mara tukiomba tunasema kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mambo yetu mpaka yapitie kwa Yesu Kristo ili tupatanishe na Mungu.
Okay. Safi. Na wacha nirudishe Bwana Mwangi, alafu Bwana Mwangi utakuwa unatueleza eti tangu usajili hiki chama nini na nini na nini umefanya mpaka tumefika siku ya leo. Steps yenye tumetembea tangu ianzishwe, changamoto yenye umepitia, alafu Bwana Waweru atakuja baadaye. Meanwhile, wacha nikulete kwa kamera, alafu mwenzangu Eli Son of Jerry pia naona ameingia, nitampea nafasi ili pia apite ili aendelee na shughuli nyingine, ndio our production manager. So Bwana Mwangi, umesajili chama, umeleta washikadau gani na gani katika kukusaidia ku realize objectives ya hiki chama?
Hii chama ni rahisi sana, manake ni chama ambayo inaongozwa na mwana wa Mungu. Na wakati nilipokaa na nikalala nikajua kabisa ni Mungu ako ndani yangu na ndio ananitumia kufanya ile jambo. Nilijikasa kabisa ili kumaanisha kwamba ni Yesu Kristo ambao ako na mimi. Hakuna jambo inaweza kufanyika bila mwana wa Mungu. Na ile mtu ambao wanasema ati kuna kitu Michuki alifanya katika nchi ya Kenya, hiyo kila mtu aondoe kwa roho zake, aondoe kwa roho yake. Hakuna sheria ya Michuki. Mimi baada ya kuregister chama 2002 nikachukua my proposal and my certificate, nikifikiria serikali, manake nimefikiria jambo ya maana ya kuweza kuokoa maisha ya binadamu na kuweza kutengeneza kazi ya ajira kwa vijana, serikali itanisaidia. Manake Mungu alijua watoto watasaliwa Kenya, watasoma, watahitaji kazi. Nikaona hii ni iko na pana kubwa sana, inaweza kusaidia vijana kupanga hii kazi. Ndio nikaregister chama, nikaenda nikapatia proposal yangu Minister wa Transport.
Baada ya kupatiana proposal zangu, badala ya serikali nisaidie, ile ofisi ikadanganya Michuki, hata hawa ndio wamefikiria kwenda kujaribu kuona Michuki, nikazuiliwa kwa ile jambo. Sasa hiyo jambo imekaa ikipanuka na hakuna jambo yoyote imefanyika inaweza kusaidia watu. The same ministry kufika 2010 ndio ilifikiria kuform cha kikundi ambao haikuwa kwa serikali, ikajiita NTSA. Wakati walienda barabarani wakashindwa ni kitu gani ambao nilikuwa nafikiria kufanya, na ndio hii kazi iliwalemea mpaka wa leo imewalemea kutoka Januari mpaka saa hii Disemba. Sasa ndio NTSA wanaanza kujitokeza barabarani ati wanapigana na mambo ya ajali barabarani, na kwamba hiyo siku yote wamekuwa wakiwa wapi kutoka Januari mpaka Disemba.
Nataka usongee kamera kwa sababu audibility yako sipo, usongee microphone, ha?
Okay.
So na ujiuliza hivi, katika mashirika yasiyokuwa ya serikali umejaribu kufanya kazi na gani na gani?
Nimejaribu tu kazi yangu sababu mali ilikuwa sasa iwezekani kwenda mahali popote, manake serikali ile jambo nilikuwa nataka kuanzisha naye, serikali ikatangaza ndio imeanzisha hiyo kazi. Sasa hakuna mahali popote naweza kupatiwa misaada, manake ile kazi nilikuwa nimelenga kufanya naye ni kazi ya road safety. Sasa serikali wakati ilitangaza, sasa hakuna mtu anaweza kunisaidia kuanzisha ile kazi.
Road safety.
Road safety.
Simu ya moja yenu tuweka off, ha? Finya tu. So inamaanisha kwamba mi najiuliza jambo moja. That means government waliiba idea yako.
Government ndio iliiba idea yangu, sasa nikakosa mtu anaweza kusaidia. Manake hata siwezi kupata donors ama mtu yeyote anaweza kunisaidia. Sababu ile jambo nilikuwa nataka kuanzisha naye, serikali ikatangaza. The same ministry, the same government ikakuja ikaunda kikosi ambayo inaitwa NTSA. Wakati walienda barabarani hawakujua ni kitu gani nilikuwa nafikiria kufanya.
Alafu najiuliza ama utujibu tu hii kwa sababu wasikilizaji wanataka kujua hii. Kazi ya usalama barabarani ni kazi ya serikali. Why do you feel it the government are failing in doing their work? Because wewe kama mwanzilishi wa Kenya Traffic Rescue Mission, yako ilikuwa kuongeza serikali nini? Uwaongeze tu maarifa, but it is their mandate to make sure the country is secure in terms of all sectors. Why do you feel umekuwa played along the way?
Mimi kuna mianya ambayo ile nilikuwa nimeona inafaa kusibwa, ambao ni mianya mingi sana. Tukianza upande ya driving school, tukianza upande ya inspection, upande ya, kuna mambo mengi sana inataka kusibwa hiyo mianya. Nikaona nikijitolea ninaweza kushirikiana na serikali in one support niweze kusiba hiyo mianya. Ile mianya inafanya ajali kuja kufocha. Si ni mianya mingi inatokea, na mimi nataka kusaidiana na serikali kufanya ile jambo. Ndio kusudi niwapatie proposal yangu nikiwa na nia ati watanisaidia tuweze kushirikiana na hawa na watu wa traffic vile tulikuwa tumepangana na watu wa traffic na commandant.
Safi sana, wacha tuendelee tu. Umejua mimi na feel, Bwana Waweru.
Yes.
Mimi na feel
Okay.
Mimi na feel hiyo simu tu utaweka off. Mimi na feel kwamba Bwana Mwangi amefanya kazi nzuri sana na anataka a lot of support. Kwa sababu baadhi ya hizo masuala unakuta ya kwamba anapigania, kweli unakuta ya kwamba Michuki alipoleta Michuki rules, Wakenya walifurahi sana. Wakenya walifurahi sana. Na kwa sababu unakuta ajali za barabara zilipunguka, watu tukafunga mabelt, speed governors ikiwekwa tu kwa magari, na ikaenda hivyo, but with time hii kitu imerudi, jinamizi imerudi. Takrimu inaonyesha aje vifo vya watu last year na this year? Ukiwa na hiyo takrimu inaonyesha aje?
Kwa kusema kweli, chairman amejaribu kila jambo liwezalo, kwa sababu ameweza kutembelea traffic headquarters na tukawa na report ambayo tuko naye hapa ya kuonyesha kwamba kila mwaka idadi ya watu wanaopoteza uhai wao barabarani inaongezeka. Kwa hivyo tukaona ya kwamba kama vile chairman amesema, hii idea ilikuwa yake, kwa sababu kabla hajaenda kule kwa Michuki hakukuwa na kikundi kama hicho. Ndio sababu analalamika ya kwamba ilikuwa ni idea yake iliibiwa.
Endelea tu.
So tukaanza kuuliza serikali kama idea ni ya Mwangi ilisikiwa, Iliibiwa, tufanyeje?
Ehe.
Jambo la kwanza, wakati iliibiwa, Mr. Mwangi na chama chetu tuliandikia president wa kwanza ambaye alikuwa late Mwai Kibaki.
Yes.
Tulipomwandikia kumwambia juu ya kundi yetu ni ya kwamba haikuchukuliwa. Tukaona tujachokea hapo. Ikafika wakati mwingine pia tukaandikia the president aliyemfuata ambaye ni Uhuru Kenyatta. Tukaandika barua kwa president kutaka appointment na yeye tumweleze juu yetu. Na hii barua tutumia Governor Nakuru Mr. Honorable Kinuthia. Lakini pia bado haikuona mwangaza. Hatukuchokea hapo. Tukasonga mbele mpaka tunaandika the current president ambao ni our beloved president William Samoei Arap Ruto.
Ehe.
Na tulipoandikia Bwana Ruto barua hiyo bado haikuona mwangaza. Mpaka ikafika ya kwamba tuandike reminder. Tumeandikia reminder juzi tu wiki hii kumkuuliza hii barua yetu ya tarehe ambayo tuma direct kwa State House kupitia hii email yake haijafika. So bado iko pending kwa president, hatujapata ripoti.
Ehe.
Na hapo hapo tukijaribu pia kutafuta njia, tuliandikia mpaka Senate. Wakatuambia Senate ya Kenya wakatuambia kwamba muandike petition to the Parliament petition committee ambao tumefanya.
Senate ya Jamhuri ya Kenya. Ehe. Yes.
Na tangu tufanye petition kwa Senate, kwa Parliament imekaa against our idea.
Petition against nini hiyo? Ya kuibiwa ama kutopewa nafasi ya kuimplement kazi yake.
Tulipoandika walituambia hii kitu inahitaji muandike petition kulalamika
Okay.
kwa petition committee ambayo tuliandika. Baada ya kuandika bado imemaliza mwaka mzima tangu tuandike, hatujapata majibu.
Yes.
Ikuonekana kwamba ni kama kuna njia ambao wanajaribu kutuficha, kutuonyesha barabara.
Ehe.
So hiyo mahali tumefikia mpaka tumeandikia president of the current president Mr. Bwana William Ruto, ambao mpaka saa hii hatujapata majibu. Na juzi tu siku mbili zimepita tuliandika reminder ambao tuko naye hapa.
Ehe. Na wakati mlipetition Parliament for the first time, huh? There was no reply.
Now the first petition tulipofanya pale walisema kwamba haikufuata utaratibu wa petition, wakatupea guideline ya petition vile tutaandika.
Ehe.
Tukaandika the second petition kulingana na vile watu walifu.
Ehe.
Lakini tuandike petition ya vile watuambia haijatokea mpaka wa leo.
Nikuulize Bwana Mwangi, because hata mtazamaji wetu anaweza kuwa anauliza, are you guys biting more than you can chew? Eh? Ama nilete Bwana Mwangi ajibu hiyo. Eh? Mr. Mwangi, are you biting more than you can chew kulingana na hii project yenye mnataka kuimplement?
Ndio.
Eh.
Kitu ya kwanza, hakuna jambo yoyote inaweza kufanyika bila kutumia Mungu.
Yes. Ehe.
Jambo ya kwanza na jambo ya kusikisha katika ulimwengu na dunia mzima kwa jumla, Mungu ndio ananitumia kuweza kufanya hii kazi, na Mungu ndio amekuja kwangu, na hakuna njia ingine ya kufanya katika nchi ya Kenya kusaidia vijana kwa ajili kwa kazi ama kusiba mianya yoyote ya ajali barabarani bila kutumia mwana wa Mungu.
Yes. Ehe. Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Mimi ndio ninatumika na Mungu, na mimi nataka mtu yoyote mahali alipo anisikie, mimi ndio natumika na mwana wa Mungu kufanya ile jambo. Hata askari wakipelekwa askari ngapi barabarani, hakuna kitu anaweza kufanya, manake mpaka Mungu atumike kufanya ile jambo.
Ukisema wewe ndio unatumika kwa hili safari, that means government hawatumiki kwa maswali, government hawana mwana wa Mungu.
Wako na mwana wa Mungu, lakini Mungu jambo lolote akifanya hutumia binadamu.
Eh. Ehe.
Kwa hivyo nina haki ati mimi ndio ananitumia kufanya kazi pamoja na serikali kuwaongoza kwa ile jambo.
There's this other thing, unakuta kwamba hii chama ni non-governmental organization ama ile tunaita non-state actor ama civil society, isn't it? Uko registered, uko na vision na uko na mission wako, si ni kweli? Na objectives na activities yenye inatakana ifanye. Government wamekubali wakakusajili. Why do you feel government haikupei enough support na tayari wamekusajili? Si kusajili ndio jambo muhimu. So hii ingine ni wewe kuchapa kazi. Ebu ndio mtazamaji aelewe hapo.
Mimi nishapatiwa certificate na NGO.
Ehe.
Na NGO wakani advise, wakaniambia tufanye kazi pamoja na serikali. Ile kazi nalenga kufanya, siwezi kufanya kazi without the government.
Ile kitu iliyoko na vile mimi nangojea kwa hamu ni sheria ile ilitengeneza, ile sheria Michuki alitangaza na ile ilifomiwa NTSA. Hiyo ndio nahitaji kutoka kwa serikali ili tuweze kuondoka pamoja na serikali. Sababu NGO amenipa certificate, lakini bila sheria ya serikali siwezi kufanya kazi yoyote, manake siwezi kupata any finance, misaada yoyote kutoka kwa msamaria mwema. Sababu hiyo kazi ile mtu anajulikana anafanya hiyo kazi ni NTSA, na hiyo kazi iliwashinda, wakaenda kwa KRA wanafanya kazi ya revenue. Hata wakati hiyo serikali imejitolea kutoa askari 5,000, wametoa hivyo sababu hakuna watu wanafanya kazi ya road safety. Iliwachwa open, hiyo gap iliwachwa. NTSA wakaenda mambo ya revenue.
Ehe. Bwana Weru, kuna jambo unaweza ongezea hapo?
Jambo na ningeongezea ni ya kwamba hiyo swali umeuliza, we are chewing what we cannot afford.
Are you overchewing?
We are not overchewing because tunajua ya kwamba Kenya hii ni ya kila Mkenya na kila Mkenya ana haki ya kusema vile nchi yake angetaka iwe. Sasa kulingana na KTRM tunaona ya kwamba kuna gap pale, kwa sababu kama vile chama ameeleza, hakukuwa wakati hiyo ajali ilifanyika Nairobi, hatukuwa na rescue mission, ndio sababu tukaitisha ng'ambo. Na kama tungekuwa naye hapa, hii muda tulichukua kwenda kuitisha watu ng'ambo, tungekuwa tumeokoa watu. Na hiyo rescue mission ikisha kuanza kazi itakuwa na nafasi, kwa sababu wengi wa wale watahusika pale ni retiree person, for uniform retiree personnel, wameretire kwa jeshi, wana ujuzi. So hii NGO yetu mostly ita involve retired personnel wa jeshi, alafu from there wata recruit vijana ambao watawachiwa kazi. So vile Mwangi amesema ni ya kwamba hii nafasi iko tele kwa vijana ambao hawana nafasi, wanataka kazi. Kwa hiyo serikali kupea nafasi hili, tunaweza kuendelea tuchukue matairi wote wa serikali ambao wako na nguvu, wana ujuzi, tusaidiane na vijana ambao hawana job, tuwapeleke wapate training. Ndio jambo likitokea, hakuna kungojea Amerika, ni sisi wenyewe tunakimbia pale.
If you are given a chance today, ukae na President Ruto, eh? Bila anybody, na hii idea uko nayo hii, ungemwambia nini leo sahi?
Kama ningekutana na president, nina mambo mengi ya kumwambia, kwa sababu ile gap tumeona pale, kila mtu anaelewa. Kama ukiona data ya death inaendelea kuongezeka, shida ni gani?
Mko na hiyo takwimu?
Tuko naye.
Ehe.
Tuko naye.
Ehe.
Yeah.
Ni kama ngapi?
Kutoka 10 years.
10 years. Data.
10 years annually mna data.
Tuna data ile tumepatiwa kutoka
Ehe.
Kutoka traffic.
Traffic Headquarters.
Okay. Na kama mwaka mko na ya paia?
Tuko naye hapa.
Iko naye
Ehe.
Yeah.
kwa kitabu yetu.
Okay, mko naye katika kitabu yenu hapa.
Tuko na kitabu yetu na iko na data for 10 years.
Aya, tuendelee. Ulisema if ukipewa chance ukae na President Ruto leo na ili jambo inawasumbua ya KTR what Emma, ungemwambia nini?
Ni jambo ambalo
Mambo matatu.
ningezungumza na president nikipata nafasi ni ya kwamba hapa kwanza kubali tuna gap. Gap iko. Gap iko sababu ya ile mfano tuliona wa hii embassy. Bado tuna gap. Accident ikifanyika pale, gari ikiongana pale, kuna kuwa na mlolongo wa magari karibu masaa 24. Kuna gap kwa sababu itakuwa gari ikigongana mara moja inaondolewa, barabara inakuwa clear. Kama juzi gari igongana hapa Gilgil, watu walikaa masaa 5 juu ya
So utamwambia kuna gap, ha?
kuna gap.
Ehe, ya pili, gap in terms of accident management, kuhandle ajali.
Ya pili, hii nafasi ikiwa
Gap kwa kuhandle ajali ama kurespond.
Kuhandle ajali
Gap utamwambia gap iko wapi, kwa kurespond to accident ama kuhandle ajali, kurescue watu.
kuna ile gap ya kwanza nitasema kwake ni ya kwamba wakati ajali inapotokea pale, wale ambao wanaenda kurescue watu pale hawana ujuzi, na chama yetu itakuwa na watu ambao ni tairi wamefanya kazi hiyo,
So polisi wa traffic hawana ujuzi.
hawana ujuzi, kwa sababu tumeona hata wakati wa accident inatoka bila na handle watu pale si kawaida.
Ehe.
So lazima tuwe na watu trained hapo. Pia tungetaka tuwe na nurses wanajua hii mtu mguu baada ya mguu ikatwe tutafanya nini. So ujuzi ya kwanza hawana. Ya ambulance inakuja na breakdown iko, kuna jam inakaa masaa 3 ndio ifike mahali kwa accident. So lazima kuwe kuna Mpango mzuri ya kwamba accident ikipatikana tu hivi, kuna standby breakdown ambayo itakuwa ya chama chetu kama tutakuwa tumenawili vizuri, ambayo itakimbia pale, inaondoa gari, ina clear barabara mpaka gari zinaendelea kawaida yake, alafu sisi wenyewe tunashughulika na watu wetu wanashughulika na hiyo mkono hiyo watu.
Okay, so hiyo ni gap number one. Utadiscuss na president issue ya gap, kuna mambo ya rescue na kadhalika. Point two, utaambia president ni nini?
Point ya pili, na nataka kuzia hiyo lakini itauma wengi. Ile driving license watu wanapewa saa hii, kwangu naona inastahili iwe iangaliwe vizuri. Kwa sababu gani? Mwili mtu apate PSV ya kuendesha magari Ya public.
Ya public.
Unapaswa uwe na miaka 5. Uwe kwa barabara miaka 5. Lakini wengi hawakui kwa barabara miaka 5. Anaweka driving yake license miaka 5, anarenew kila mwaka. Miaka 5 ikifika anaenda pale. 5 years in driving. Kabla hajapewa hiyo PSV, anahitaji aende mtihani tena. Alikuwa anaendesha wapi? Maswali yaulizwa, ulikuwa anaendesha gari wapi? Lakini sasa ukiproduce tu your driving license, immediately unapewa PSV.
Now according to you, Bwana Waweru, you are a retired police officer. Kuna qualification na experience. What should come first?
What should come first in experience.
Na sasa vijana, tutacreate aje nafasi za kazi kama vijana watangojea miaka kadhaa ndio awe na nafasi ya kuendesha PSV?
No, yes.
Kama tuseme kama mimi, umenielewa, si ni kweli? Si tutakuwa tumefungia vijana wengi sana nje, na vijana we want to create job opportunities. Na ebu.
Hii miaka 5 ndio upate PSV baada ya kupata license ni ya kwamba uwe kwa barabara miaka 5. Useme ni kuwa kwa barabara miaka 5, so I have experience for driving for 5 years.
Continuously. Na sahi, see, there is something like that.
Ile kitu iko pale, mimi nikishapata license yangu pengine sina kazi, lakini kila mwaka na renew.
So license ni active.
Ni active. Lakini kwa barabara siko.
Unauza miwa.
Baada ya miaka 5 naenda kwa KNTS nasema mimi nimaliza 5 years, I need PSV kwa barabara.
Barabara.
Na una qualify.
Lakini kwa barabara.
So una suggest utaambia president kuwe na test.
Kabla hujapata PSV kuwe na test.
Kama organization mna feel kuna gap, hakuna test inafanywa mahali ili mtu apate PSV.
Hakuna. Unaenda pale unasema nimeendesha miaka 5. License yangu ni nipata 2002. Sasa nataka Hakuna test inafanywa.
Hakuna test unafanyiwa.
Ama iko
Ni muhuri tu unapigwa kwa hizo vitu. Aya, point number 3 utaongea na president. Those are very good points umesema mbili. Ya gap kwa rescue, ya ajali na hii mambo ya licensing. Kuna mchezo hapo. Si mchezo, tuseme tu kuna gap.
Kuna gap pale.
Kwa licensing, ha? Aya, ya tatu utaongea President Ruto ukikutana naye leo.
Mimi nitaongea na yeye
Because watu wake wanafuata hii vitu kwa mitandao, hii discussion, ha?
Wafuate tu. Mimi nikikutana na yeye, kuna mambo nitamwambia ambao hata yeye kama kwa watu wanamfikisha habari labda amesikia. Ni ya kwamba wakati huu, kama wakati huu tuko saa hii, wale ambao wanafanya vehicle inspection imejaribu kuwekewa mikazo, lakini mikazo amewekea haijafika mizizi kabisa, kwa sababu ili gari yako ine inspection, hapo pia kuna mchezo pale, kwa sababu gari inaweza kutoka inspection leo ipate barua yake kesho kufanya accident. Ametoka inspection, hata ukutana na hii haina mguu na imetoka wapi inspection. So hapo pia tungetaka tuwe pale tuhakikishe hii gari imefaa kuwa kwa barabara, haifai. Hapo pia kuna gap, na wengi wanajua kwamba hapelekagi gari yao inspection.
Ehe. Na umefanya utafiti ujue kwamba by the way, hii ni comment yako, umesema 3 good points, ha? According to you, ndio nikuje kwa Bwana Mwangi. Traffic department should be disbanded ama ifanyiwe nini?
No,
Because managing hii taifa la Kenya si jambo rahisi sana. Na kuna vitu tunaita common good, na mwenye ako na mandate ya kuzifanya sana sana ni serikali, especially issues za security issues, you know them, huh?
I know them.
Provision of electricity. Kuna vitu tunaita common unit yenye mwananchi hata shirika yasiyokuwa ya serikali Hawezi kuwa na nguvu ya kuzifanya. Do you feel traffic department they should be disbanded ama wapewe nguvu namna gani?
Singesema wa disbanded kwa sababu hata hii shirika letu litakuwa nafanya na hawa. Sababu hawa wako trained mambo ya barabara. Sisi tuko na ujuzi juu ya barabara. Kwa hivyo hii chama yetu ilikaa tusaidiana na serikali. Ndio sababu barua ya kwanza tuliandikia Minister wa Transport ambaye by then was late Michuki. Ili atuhusishe ndani maarifa yetu, tutumie maarifa yetu na ujuzi wetu.
So department ya traffic, you still feel ni very important.
They should be there.
Ni vile tu kuna gaps kadhaa.
Gaps ndio ziko.
Bwana Mwangi.
Yes.
Ukikutana na President Ruto asubuhi ya leo na ili jambo ya Kenya Traffic Rescue Mission imekusumbua 23 years, si muda kidogo. Hata vile tumeanza kuongea tangu juzi, I feel it. If I look at you, I feel you the pain, isn't it? Utaambia President Ruto nini kuhusu hili jambo? Kwa sababu ndio CEO wa this nation. Ye akipeana tu executive order moja mara moja, utamwambia nini? Point 1, 2, 3.
Mimi ile kitu ambayo ningefurahia kukaa na president chini. Jambo ya kwanza, hii chama haiwezi kufanya kazi chochote ama kwenda mahali popote bila kuwa na president anaiongoza. Jambo ya kwanza,
bila kuwa na
president. Kwa sababu ndio nilichagua as a patron.
President.
President Ndio patron ya hii chama.
ndio patron wa hiki organization.
Na ingekuwa Mwai wa Kibaki nikashindwa kumfikia. Ingekuwa Uhuru nikashindwa kumfikia. Huyu nimemwandikia barua sijamfikia. Kitu ya kwanza awe ndio patron kulingana na mafikirio yangu.
Okay.
Ndio tuweze kumaja launch na kuita washikadau wote wale wanahusika na hii mambo tunataka kufanya.
Aya, so point 1, utaambia president yeye ndio patron, isn't it?
Yeye ndio patron.
Afanye nini?
Anisaidie kuanzisha hii kazi, anyoroshe serikali yake, inyoroshe mkono yangu kwa my ideas. Kunisupport.
Kukusupport.
Kunisupport. Na kunifungulia sheria za kuniwezesha kufanya ile kazi. Maana NGO amenipatia certificate, lakini siwezi fanya kazi bila sheria za kiserikali. Mambo ya road safety nilikuwa nimekaa na commandant wa traffic Mr. Mwangangi kabla wakati Angote alitoka, na tukaagree tutafanya kazi pamoja na wa traffic officers wa traffic officers pamoja na sisi. Sababu niliona kuna gap, na ile gap nilikuwa namwambia Mwana Mwangangi, tulikuwa tumekubaliana. Hata wakati Michuki alikuja kutangaza tulishangaa proposal yetu kwa Michuki ametangaza, huku tumejiandaa wana watu wa traffic, Madam Mwangangi tumesikilizana na yeye vile tutaungana na yeye ndio tuweze kwenda pamoja.
Point 2 utaambia president ni nini?
Point 2 ningelipenda kumwambia hii gap inaendelea kupanuka, manake ile watu ile mwenye ideas ni mimi, na inaendelea kupanuka kupoteza watu wetu sana kila siku usiku na mchana. Kwa hivyo ningelimuomba serikali yake inyoroshe mkono mahali ambayo naweza kuhitaji msaada wanisaidie ili niweze kuendelea na hiyo project.
So kuna hiyo ni mambo ya slow response kwa wakati ajali zimefanyika.
Wakati ajali zimefanyika. Manake hii kazi, hii mambo ya rescue mission ingekuwa ni department moja ya serikali, lakini serikali ilipanga mambo mengine yote katika nchi ikasahau mambo ya rescue mission, kikundi ambayo inaweza kuwa inakabiliana na mikasa. Hiyo haikupangwa katika nchi ya Kenya.
Yes.
Jeshi wako na kazi yao, polisi wako na kazi yao, AP wako na kazi yao, NYS wako na kazi yao, lakini team ya rescue mission, kikundi ambayo inaweza kuwa inashughulika na maafa na mikasa, hakukuwa naye katika serikali. Ndio nikafikiria kuunda hii kikosi. Nikiwa supported with government.
Point 3 utaambia president nini? Point number 3.
Point number 3 ni kumwambia tu kuna petition yangu huko katika parliament anishughulikie. Ningelimuomba kwa staili anishughulikie hiyo petition ipitishwe, aone matunda yake.
Ushawahi fikiria kufanya kazi na shirika kama Red Cross?
Red Cross kazi yao, kazi ya Red Cross ni kazi ya kupeana misaada, lakini wakati waliona kuna gafu mambo ya rescue mission ndio wakaanza kuwa na maambulance ya kwenda kufanya ile kazi. Lakini kazi ya Rescue Mission si mambo ya Kenya Red Cross. Manake Red Cross wakati bomb blast ilipika 1989 walikuwa hapa, na ni kwa nini tulienda kuchukua Rescue Mission from America? Kama ni watu ya army wangekuwa ndio watu wa Rescue Mission, kwa nini tulienda kuchukua watu kutoka Israel?
Kwa hivyo nikaona hiyo kuna gap ya mambo ya rescue mission, na ndio inaweza kukua nafasi ya vijana, kuajiri vijana, tuchukue watu kutoka kwa army wale wamestaafu. Alafu tunakuja tunachukua vijana wana youth, wao wanasumbua serikali ati hawana kazi. Wanakuwa ndio watu ya rescue mission. Tayari nishaandika barua nchi ya Amerika ili tusomeshe vijana katika nchi ya Kenya, wawe train, tufungue shule hapa kwetu Kenya, tusomeshe watu wengi. Hii mambo yangu yote ingie kwa mashule ndani, inasomeshwa kama subject kwa mashule zote. Tuwe na mainstructor ya kutosha. Nimeandika barua Amerika na Israel, watusomeshe vijana, wasichana na vijana waende Amerika na Israel, wakuja tufungue college, tusomeshe watu wengi sana, wapate mainstructors wa kutosha, ili hii mambo ya rescue mission iingie katika mashule kama subject kwa secondary, kwa primary, kwa hivyo hiyo nafasi ya kazi ya vijana iko. Hiyo ni makazi ya vijana nataka kutengeneza. Na hiyo kazi tumeipanga kama kikundi, kama ya jeshi. Itaingia inform, itaingia training na itakuwa inakaa pamoja vile nimeipanga.
Umejua mimi nahisi kwamba ama nikijaribu kuiangalia hili swala na kwa nini labda support kutoka kwa serikali imekuwa nadra, ni kama kwamba kana kwamba mandate ya NGO ikikuwa registered, you look for funds, you look for networks, unachapa kazi yako kulingana na vision yako na mission yako na activities zako, si ni kweli? Sasa hii yenye serikali bado wana feel eti Mwangi is coming too much. Umejua sasa nimevaa kiatu ya serikali. Huyu Mwangi si ako too much, tumemsajili. Tumemsajili, tumempea mandate, tulisoma document zake ya kusajili tukasema ni sawa. Kwa nini bado anatubother? Why don't we just network, afanye yake tufanye yetu? Do you think the government ina feel vile mi na feel hivyo? Mi sasa kama journalist nimevaa kiatu ya serikali. I'm trying to reason like the government. Eti we sasa uko too much kwa government. Am I wrong nikisema hivyo?
Nasema hivi, kama serikali haingechukua hiyo jambo baada ya kukamata proposal yangu na certificate kuingilia ile kazi, wawache hiyo gap, ningepata misaada from donors.
Kwa sababu I feel you are a retired general, ama you are a retired officer.
Yeah.
You understand issues za security kabisa. Am I wrong nikisema kwamba government nasema hii kitu hawezi kukupea nafasi kuingia hapo, it is their mandate. Maybe chenye unaweza fanya hii ni vile tu I'm trying to reason kwa nini government haitaki kufungua. Wanachukua idea wana implement, wanachukua idea na unaona wana nyamaza nyamaza na hizi issues due to the sensitivity of the matter. Am I wrong, Mr. Waweru?
You're right. But hapo ningetaka kusema hii
Yes. Hata wewe ni retired officer na issues za security mnaelewa kabisa.
I'm retired. Hii kikundi ambayo tunaelewa.
Is it too much government inaweza sema hii hatuwezi privatize? So hii organization ni sawa, tumeisajili, lakini itu support tu, lakini hatuwezi pea sole mandate ya kuimplement hii kitu.
Jambo la kwanza ambalo ningetaka kusema hapa ni ya kwamba kabla chairman hajapeleka proposal kwa serikali, hakukuwa na kikundi kama hiyo.
Yes.
Wakati wataka kuunda kikundi hiyo, walimuita kwa mkutano hiyo Bomas of Kenya, akatoa maoni yake yote ambayo ilikuwa baada, si walimuita kwanza.
Bomas of Kenya.
Yeah.
Walipomuita, wakati anataka kuimplement wangemuita pia, maoni yako ilikuwa ABCD, tunaona hivi na hivi. Walimblacklist yeye mpaka wakati ndio akafoma
Fanya hii microphone yako hivi.
hivi
Hata ukiniangalia we tilt tu hivi, ndio position yako iwe sawa.
hivi. Haya hapo.
Iangalie na huko kwa mlango.
Hivi.
Hivyo ndio usi strain, hivyo.
Ile malalamiko tuko naye ama Mr. Mwangi yako naye ni ya kwamba kabla hajaandika barua kwa the late Michuki hakukuwa na kikundi kama hicho. Wakati tutaka kuiform waliita yeye kwa mkutano wa kwanza ambao ilikuwa stakeholders wa matatu ambao ndio walikuwa waanzilishi wa hiyo kitabu kikundi. Lakini baada ya hiyo mkutano alikuwa blacklisted na bado ziko pale.
By blacklisting unamaanisha nini?
Ukiniita kwa mkutano yako tuhusiane, umeniita kwa mkutano, si tunazungumza jambo,
Si kuhusishwa.
Umewekwa pending, eh?
niwekwa pending kwa sababu wakati nitaka maoni walimuita, Lakini wana implement maoni hakumuita.
Na endelea.
So ili apate jina ya Mwangi, alipata jina Mwangi kwa njia gani? Kwa sababu Mwangi alikuwa kwa register na aliitwa kwa mkutano. Lakini baada ya kufanya mkutano na hawa, wangemwambia tumefanya mkutano ABCD, tunaendelea hivi. Wali blacklist yeye, hata hataki kusikia yeye. Si unaona hapo kuna shida pale? Kwa sababu mnaita kwa mkutano nichangie. Baada ya mchango yangu mnaitupa nje. Hiyo si haki.
Yes.
Ndio ameona sasa alidhulumiwa hapo.
Amedhulumiwa hapo.
Na ni kweli amedhulumiwa kwa sababu hata ukienda public participation pale ya serikali.
Yes.
Tunaenda participate, tuna follow up. Ile maoni yako ilisikika.
Yes.
Ina implementiwa ama iko kasoro hii na hii. Lakini usikie ime kasoro na implement. Kama ni ya Mwangi ilikuwa na kasoro, hawangeweka NTSA sababu haikuwako. Yeah. That's why he is complaining.
Naona kuna barua nyingine hapa imeandikwa His Excellency the President of Kenya. Na imeandikwa na Bwana Mwangi. Kwanza amekuwa Prophet Mwangi Ndirangu. Sijawahi kutana na the title prophet. Sasa nimekutana na the title prophet. Na barua hii iliandikwa kitambo tu. Naona ni mwaka gani? Hii ni ya mwaka gani hii? Hii
Hiyo ni ya 15.
15th, eh?
Pale juu. Kupitia governor Nakuru.
Kupitia governor Nakuru.
2014.
Naiona. Alafu kuna barua pia umeandikia hapa Rais Ruto juzi akiingia ofisi, 2 months into office, eh?
Akiingia
Ama hata July 2023, request for appointment on urgent matters.
2003. Baada ya kuingia ofisi. Yeah.
Hii president alirespond?
Nimechukua nikitumia Harambee House kutuma hiyo barua, nimekuwa nikitumia State House. Hata juzi ndio nimepeleka reminder State House. Na sijapata majibu.
You are reaching the Ulikuwa una reach president kupitia Harambee House ama State House?
Nilituma barua kupitia Harambee House. Juu Harambee House ndio ofisi ya rais kupelekea rais. Baadaye nikapiga simu State House, nikapatiwa email.
Yes.
Ile niliforward karibu mara tatu State House, nikikaa kukaa naye chini, nimuoneshe ile gap nilikuwa nimeona.
Yes.
Na vile ninaweza kusaidiana na yeye kupigana ile jambo inaumiza yeye kwa roho yake kwa vijana.
You talked with him, you talked via email, eh?
Oh, nimetuma barua kupitia email kwa president na Harambee House.
Na Na
Hawajanijibu mpaka wa sasa.
Hawajajibu tangu 2023.
Tarehe 13 mwezi ya 7 2003 2023.
2023.
Na ingine nimetuma reminder juzi na email State House. Nikitaka tu vile tunaweza kutana na rais.
Na kuna barua ingine umeandika the Commander in Chief of Kenya Armed Forces through Army Commander.
Uhuru sasa ndio huyo.
2017.
Ndio nikaandikia Uhuru, nikarudishiwa na Army Commander. Yeah.
Na akajibu?
Akajibu.
Akajibu. Na hapo ulisikia vizuri, sio? The response from the Army Commander was positive, eh?
Yeah.
Yes. Naona umeandika barua nyingi sana. Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, President of the Republic of Kenya. Ingine ukaandika 2020, September 28, eh?
Yeah.
Yes.
Nilimwandikia Uhuru. Nikitaka tu usaidizi kutoka kwake, kukaa naye chini kunisikiza kwa makini.
Yes.
Sababu ile issue niko naye ni ya Kenya.
Yes.
Na ni ya kusaidia Kenya.
As the vision carrier.
Ni vision carrier. Niko na issue ambayo Kenya watafurahia.
Are there things you are seeing in the spiritual aspect in terms of hii mambo ya vifo barabarani?
Yeah.
The spiritual connotation iko na hii kitu ama ni physical tu? Hii ajali ni za kawaida ama kuna kitu spiritual ukiangalia?
Ile kitu ninafanya nilie. Na sitawacha kulia kulingana na vile mambo roho inaniambia. Si vifo inafanywa na madrivers. Madereva hapana anaendesha gari na remote. Dereva anaendesha gari wakiwa ndani yake. Kwa hivyo hata kupeleka askari barabarani ama kupeleka makamera ama kupeleka askari ngapi, hata wakipeleka mpaka wanajeshi, ama isemekane Kenya itakuwa ikitembea kila gari na traffic officers ndani yake, itaua mpaka traffic. Sababu hiyo ajali
Yani mpaka traffic police awe ndani atakufa.
Atakufa.
God forbid, eh?
Sababu hiyo si kitu inaweza kufanywa na binadamu. Hiyo ni kitu tukubaliane na mkono ya Mungu. Na serikali kubali kunikubaliana na mimi inisaidie nifanye kazi ya Mungu. Na ndio naona hapo niko na bendera mbili. Uliona hapo kwa hiyo chama yangu niko na bendera mbili.
Na ndio naona Gen Z juzi walifanya maandamano wakidemand bendera yao ile ambayo ingepandishwa na Kibaki Uhuru Park 2003 in Uhuru Park. Hakuna kazi ingine Kibaki alikuwa ameruhusiwa kufanya na Mungu kupitia kwangu ili kwenda Uhuru Park kupandisha bendera ya nchi na Yesu Kristo ambayo ndio bendera ya Gen Z. Mungu alijua vijana watasaliwa Kenya na watasoma na watahitaji kazi. Alinyorosha mkono yake kutumia mwanawe kuja kufanya ile jambo wakisaidiana na serikali. Mambo ya maafa, maajali zozote ikiongozwa mambo ya ajali barabarani. Hiyo niko na haki 100 kwa 100. Hiyo mimi zamalizana naye. Serikali ikubaliana na mimi. Isinifungie nje, ikubali kunitengenezea sheria. Nitapatiwa pesa na msamaria mwema. Hiyo bendera mbili ndio niliona Gen Z wakifanya maandamano na kukufa wakiwa na bendera nchi yao. Bendera nchi ya chama yangu ni kama bendera ya nchi ya Kenya. Na hiyo bendera imebeba mambo ine. Bendera hiyo yangu ndio ya Gen Z na ndio crown na ndio uniform na ndio logo ya chama. Na inaongea kama bendera ya Kenya. Na ndio ilikuwa suppose Kibaki aende afanye sherehe na makanisa saba ikiwa inaongozwa na kanisa Catholic in Uhuru Park, apandishe hiyo bendera na kunisupport nifanye hiyo kazi. Hiyo ndio maono na hiyo ndio roho alikuwa amesema. Kibaki afanye sherehe katika Uhuru Park na makanisa saba ikiwa inaongozwa ni kanisa Catholic na kupandisha hiyo bendera mbili na kunisupport. Mungu alinipa hii kazi nifanye akijua sina pesa na akajua serikali iko. Akaniambia mtu ya kwanza, the first donors is your government.
The first donor is your government.
This is my government.
Mungu alikuambia kwa ndoto.
Mungu aliniambia hivyo kwa ndoto. My first donors, mtu ya kunisaidia kunikamata mkono ni my government. Kwa hivyo sina shaka nikiwalilia na sina shaka nikiwaomba, sababu hii ni kitu ambayo iko kwa roho na sio wanalaumu madereva na si madereva. Ni shetani akitumia dereva. Sababu hata dereva anakufa akiwa ndani ya hiyo gari. Hakuna mtu anaweza kutaka. Mimi ni dereva, nimeendesha gari miaka mingi sana. Na hakuna mtu anaweza kutaka kukufa akiwa barabarani. Sasa wanahangaishana na madereva bure.
Waachane na madereva.
Wanahangaishana na madereva bure. Manake nakupatia example sasa. Hii ni gari mpya. Imetoka kwa DC Robi. Iko na kila kitu. Imepita checking unit. Imekuta watu wa traffic, ameangaliwa mguu, imeangaliwa kila kitu, dereva mfunga msipi, mpaka ako na mpaka tumweka mpaka tai. Lakini hiyo gari baada ya kupita mali iko checking, imeenda imefanya ajali. Utafanya nini? Manake ile yote ulikuwa umefikiria kwa ubongo yako umefanya. Ile inaweza kufanyia kuzuia ajali kufanyika. Na hiyo gari umeangalia yote hakuna kitu mbaya, na ilikuwa 50 speed na imefanya ajali na imeua watu yote hiyo. Na hiyo mtu amesababisha ajali ni hiyo dereva. Na hakuwa mlevi na hajawahi kunywa pombe tangu alizaliwa. Kwa hivyo hiyo si mambo inafanywa na madereva, inafanywa na mapepo. Na mimi ndio niko na issue, mimi ndio niko na dawa ya hiyo mambo. Na hiyo dawa nimepewa na Mungu ni bendera hiyo niko naye.
Hii
Ya chama hiyo.
Hii ya Kenya Traffic, ha?
Ya Kenya Hiyo bendera ndio iko na kila kitu. Na ikishafika Uhuru Park, president mwenyewe apandishe bendera mbili.
Yes.
Apandishe ya nchi na apandishe hiyo. Hiyo jamu tunamaliza.
Ajali itaisha.
Hiyo ajali itaisha. Hata kama sijafika barabarani.
Yes.
Na hiyo mambo nitakuwa nikifanya nikiongozwa na maombi. Hakuna jambo nitakuwa nikifanya bila maombi. Ni kufanya jambo na maombi, kufanya jambo na maombi. Sababu hiyo ndio issue peke yake tuko nayo.
Is there a way in which you can approach this thing then spiritually kabisa without ku petition the government? Eh? Because see, maombi ni spiritual. Ombi ni spiritual. So itapenya. Na ingie kwa roho ya president, ingie kwa roho ya judiciary, ingie kwa roho ya maspika, ingie kwa roho ya hata IG ya polisi, hata kwa wakubwa wote, hata wa military.
Ukiambia Hiyo spirit, hiyo ndio niko naye kutupia madrivers.
Spiritually.
Ile kitu inatoka kwa mdomo yangu nikiongea ikiingia ndani ya drivers. Ile jambo anaenda kufanya hatafanya.
Umeshikana aje na religious leaders on this? Umemention the Catholic Church wakati mlikuwa mmapanga ili mfanye hiyo shughuli Uhuru Park, it didn't work. How advanced are you na hizi mipango na viongozi wa dini?
Nilienda kwa
ndio upate their support.
Wakati Michuki alisagaza, nilishangaa na nikaenda mpaka Basilica, nikaandikia Bishop Ziki Mwanaziki barua mara mbili na akaniita Basilica. Nikamwambia tafadhali kiongozi, ile mambo Michuki ametangaza sio yeye. Hakuna mtu ako na uwezo kuzuia kifo isipokuwa mwana Mungu. Mambo hiyo Michuki ametangaza ni mimi wameninyang'anya. Akasema nataka tufanye namna gani? Nataka unikamate mkono unipelekee Kibaki.
Atende yale Mungu alikuwa anataka atende.
Yes.
Nikaandikiwa barua na Bishop Nziki Mwananzeki, nikapeleka kwa Ministry ya Transport, nikapeleka barua ili Bishop ile Makweli anipatie appointment.
Ehe.
Anipeleke kwa Kibaki. Baada ya kukataa kupata msaada, nilirudi tena huko nikakuta Bishop
Nzeki.
Njue.
Bishop Cardinal sasa.
Njue akaingia tena baada ya Bishop Nziki Mwananzeki kutoka huko. Nikaingia huko nikamwambia kuna vitu ingefanyika Uhuru Park na Kibaki na haikufanyika, na ndio imeletea hii Kenya shida. Unataka tufanye namna gani? Nikamwambia nikamate mkono nipelekee Kibaki ili tuweze kukaa chini tupange hii mambo. Sasa ile bishop akaniambia tuende tujitayarishe mambo ya hiyo sherehe ya Uhuru Park ya hiyo bendera mbili kwa launch. Sasa mimi sikuwa na uwezo wa kufanya hiyo kazi. Hapo ndio nililemewa.
Oh, so issues za ya logistics.
Logistics.
Ehe.
Uhuru Park.
Hiyo logistics, eh?
Sasa nikalemewa sasa, eh.
Ehe. That means there was goodwill, eh?
Yeah.
Na munge execute hii kitu na Cardinal Njue.
Na kani Nziki Mwananzeki na Cardinal Njue.
Ehe.
Eh. Akasema kwenda panga hiyo kitu tuandikie Kibaki barua akuje hiyo sherehe Uhuru Park.
Yes. Yes.
Hata hiyo barua nimeandikia rais, hiyo nimemuelezea mambo ya hiyo bendera.
Ehe.
Hiyo barua sasa umesoma hiyo.
Eh.
Ningelipenda hiyo barua ya hiyo bendera usome hiyo.
Eh.
Hiyo ya president.
Okay.
Nishamuelezea mambo ya hiyo bendera.
Okay.
Na ndio nikamuomba appointment juu ya hiyo bendera. Ndio iko na jam.
Yes.
Yeah.
I get your point. Wacha tulete pia Mr. Waweru. Mr. Waweru, utangozea nini mpaka hapo mahali tumefika? Kwa sababu kuna tu barua, but before nikulete, wacha tuangalie pia kuna barua hapa Kenya Traffic Rescue Mission umeandikia Mr.
Ya president hiyo.
Bwana His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, na ya Ruto pia nimeona pale, request for sponsorship ukaandikia State House, eh?
Ya Ruto kwanza ndio. State House, yeah. Eh.
Request for sponsorship.
Yeah.
Wa kusponsor ili kupunguza road accidents, rail tragedies, flood accidents, air tragedies, na pia ukaandikia State House.
Ajali barabarani. Yeah.
Did they respond to this?
No, no.
No, no, no. Alafu naona pia kuna Kenya flag na Son of God's flag. Hii ni flag ya Yesu mwenyewe.
Hiyo ni ya Yesu sasa, hiyo ndio huyo sasa.
Huyu mwenye anazaliwa leo usiku.
Tumekuja studio wakati Wakati yake ndio tumekuja studio.
The Prince of Peace.
Hiyo bendera ndio iko na nguvu zote za kusimamisha kazi yote ya shetani, na sio Kenya.
Okay.
Sio Kenya peke yake.
Globally.
Dunia mzima.
Ehe.
Hiyo bendera ndio imenisumbua for 25 years.
Okay. Together we rescue.
Yeah.
Ehe.
Hiyo ndio kazi sasa.
Nikiendelea, nikaona hapa, wacha sasa nilete Bwana Mwangi. Si Bwana Waweru unaelewa hii vitu yote?
Naelewa.
Wacha nilete Bwana Waweru pia. Bwana Mwangi a relax kidogo. Bwana Waweru, you are now on camera. Na naona Elia ameguza hii kamera yako.
Okay.
Wacha ni position vizuri.
Position tu.
I think hapo iko sawa.
Sawa.
Iko sawa. Kuna hapa aims ya kikundi Accident Prevention Mission, Accident Prevention Mission. Hata hizi tumeguzia.
Tumeguzia.
So M ya kwanza Accident Prevention Mission, eh? Ya pili, to help people with disabilities and bereaved families, eh? Hiyo ni kwa mambo ya catastrophes like natural phenomena like floods, kama hiyo mambo ilifanyika hapo Solai, mambo ya damu, si ni kweli? Mambo kama hizo floods zenye huwa inaoka.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hata sasa kuna floods, Lake Naivasha inaongeza kingo. See, you are aware of this, eh?
Yeah.
Na imehamisha watu wengi sana mpaka ma landlord, wenye walikuwa wamewekeza manyumba yao, eh?
Yeah, Naivasha.
Kusaidia familia zilizoachwa kuendelea na maisha kama kawaida. Hiyo ni mambo ya post disaster support na livelihood zao. So hii ndio plan yenu kama Kenya Rescue Mission, isn't it?
Plan, okay.
Hata nimeona mumeweka hii Solai Nakuru County, na mumeweka Gikomba Fire, Naona hizi zote Hizi si ni kweli?
Hiyo tumeweka. Kabisa.
Ndio hiyo.
Hebu jaribu kuexplain hii.
Au jambo la kwanza, mahali ya accident ama ajali inapotokea, watu humia, majeruhi, wengine wanakufa.
Yes. Yes.
Lakini je, wanapita ndio wapate compensation kupitia kwa insurance, wengi hawalipwi, wengi wanakufa kama ambao wanalalamikia. Kwa hivyo tungekuwa na branch pia ya kujua wewe kama gari fanya accident, are you supposed to be compensated?
So hata umeongeza sasa jambo yenye hatujaguzia tangu tuanze, mambo ya compensation.
Iko pale iko compensation, kwa sababu unakuta mtu alikufa, amepea wakili kazi, wakili pesa inazama.
Ehe. Wale wenye wana hii watu wa insurance wenye wanakimbiaga kwa accident scenes wanajiita nini?
Sasa hiyo tukianza kazi na
There's a term they use, eh?
Okay.
Watu wa insurance kwa mahali pa ajali.
Wanasema wanakuja na kuambia sisi tutakusaidia na tutaki pesa, tutakata wapi?
wanakimbia sasa
So umeleta aspect ya victims, mtu amekosa mkono yenye alikuwa anatumia, total incapacitation ama partial compensation hakuna.
Ikilipwa. Yeah. Hakuna hata
So ukifanya data analysis katika Jamhuri ya Kenya, wengi wenye wanapata ajali, malipo ni shida.
Hakuna. Mimi niko na ndugu yangu alikufia hapa Fureria. Hapo Fureria tu akitoka Kiambu huko mashambani. Mpaka wa leo karibu miaka inaelekea 20 hajalipwa. Tumefuatilia na unajua bila pesa huwezi fuata. Kama kutoka Kiambu ukuja hapa una fare, si utaachilia mbali.
So hapo umeexplain vizuri sana.
So kuna shida compensation, yeah.
So aspect ya compensation ni shida. Ehe.
Sababu hii wakija pale
Na nyinyi mmefanya katika discipline services, isn't it? Nyinyi, God forbid, colleagues wenu wakiinvolve kwa maajali, huwa compensation iko ama pia inaleta shida?
Ni shida kwa sababu wale wenye kufacilitate hiyo vitu ama kufanya hiyo shughuli si mawakili. Huu wakili ndio ukishafika hapo hakuna kitu apata. Unaenda unaahirishwa mpaka miaka ngapi? 5, na unatoka maybe unatoka Naivasha kuja Nakuru. Si unaona unashindwa katikati sababu una pesa.
So issue ya compensation pia is very key.
Pia iangaliwe kabisa, na tuna evidence watu kadhaa tunajua, wala mimi ndugu yangu moja.
Ehe. Yes.
So compensation pia tutaka ya kwamba kama utapata accident na imefika ni apewe compensation, apewe mara moja.
kulifuatilia hiyo maneno.
Aya, hebu pia nataka kuona maoni yako kulingana na kwa manufaa ya mtazamaji na msikilizaji kwa issue ya the spiritual approach kwa hizi mambo ya ajali. We kispiritual unaona pia ni suluhisho ama hiyo tu ni because mumesema nembo ya hiki chama ni Yesu mwana wa Mungu. Serikali wakibai tu hii idea wakubali, basi tutakuwa tumeheal barabara zetu, maji zetu, anga yetu, kwa sababu nimeona hapa kuna ferry services na umejua tuko na Lake Naivasha, Lake Victoria, tuko na Indian Ocean, hizo zote ni maji, si ni kweli? Sasa hii Lake Nakuru Mungu ameleta mpaka samaki. Vijana sasa hivi wamejaa huko ndani, si ni kweli? Kuna mambo ya Lake Nakuru Aberdares, Lake Nakuru na Aberdares, hizo ni mambo ya rescue, si ni kweli?
Ni ndege
Ama mandege inaangukaga huko sana.
lisianguka hapa na ingine ikaanguka baadaye.
O ile nakumbuka yule jamaa alianguka ndani ya maji kampeni ya
Hakuna watu ya kwenda kurescue.
Ndege.
2017, eh?
Unakuta watu ya game ndio naenda kurescue.
Ehe. Black spot Salgaa, na kuna black spots nyingi sana katika taifa la Kenya.
Kenya hiyo tumefanya uchunguzi uthabiti wote, tuko tayari na za black spots zote za Kenya.
Okay. Na hata train accidents, eh?
Fanyikaga tu.
Spiritually wewe unafikiriaje kwa jambo hili?
Spiritually ninafikiria kwamba mwenye kutoa vision hiyo ako naye, kwa sababu Mungu kuna watu wengi, hata mimi niko ndani na wengine sialeta kwake, so ako naye, na tunajua kwamba vision huja kupitia watu.
Ako nayo. It is something we cannot deny.
Mungu anataka fanya kitu anapitia mimi au ya mwingine. So mtu akisema ako na vision na anaeleza vile iko, it is there, kwa sababu walikuwa watu wengi, akachaguliwa peke yake. So that one is undisputable.
Before Mr. Mwangi, before accident bomb blast 1998, isn't it? Hii vision ulikuwa nayo ama hiyo jambo ndio ilikukera sana?
Ilianza 2000 ambao niliandika barua yangu ya kwanza. Nilienda kwa traffic headquarters Ruaraka, nikakaa na ma commandant wa traffic Mr.
Ehe.
Angote.
Nikamwambia ile bila Bomb blast.
After the accident, after the bomb blast. So bomb blast ndio ilizaa hii vitu yote.
Bomb blast ndio ilikuja kuzaa hivi vitu yote.
Hiyo response vile ilikuwa haikukupendeza.
Ndio sasa nikaona maybe haikunifurahisha sababu nilikuwa hapo.
Na ulikuwa kwa venue, kwa rescue team, ha? Kwa hapo.
Siko hapo. Nikuenda nienda kuhudhuria nione ni kitu gani imefanyika na ni watu gani ambayo wanafanya hiyo kazi.
Okay.
Ndio nikakuja kuona army wako hapo, polisi wako hapo. Lakini kumbe kuna ile watu special wamefundishwa hiyo kazi ya rescue team. Na nikaangalia nikaona kama rescue mission ingekuwa in Africa, hatungeweza kuwa na Amerika. Lakini walitoka Amerika, na wakati walipokuja mimi nilikuwa mwanajeshi, wanajeshi walikuja wakakuwa mtu ya mkono, wewe songesha mawe huko, wewe songesha hii huko. Maana sasa amekuwa mtu wa mkono,
Military officer ni mtu wa mkono.
Wa Kenya.
maana wenye kazi wameingia. Ndio nikajua kumbe Kenya kuna gap, serikali iliwacha nyuma.
Aha. Okay.
Kumbe watu ya army ni watu wa kulinda nchi, polisi ni mtu wa kulinda mtu na mali yake. Hawezi kuacha kulinda wewe na mali yako kwa nyumba aende akarescue, mwizi atakuja kukuvamia. Kwa hivyo hii ni kazi tofauti na ni kazi inatakikana kuwa special ambayo serikali huacha nyuma. Wakati ilipanga mambo ya army, ikapanga mambo ya polisi, ikapanga mambo ya sijui nani walipanga, lakini mambo ya rescue mission, watu wa kuzuia mikasa, kushughulikia mambo ya mikasa hakuna katika Kenya.
Niki angalia hii kitu hivi tena, because what about kama you are a registered FBO, isn't it? Sasa inaitwa FBO ama PBO?
Yeah, no, public inaitwa PBO, Public Benefit Organization.
PBO. Benefits Organization. Formerly NGOs, isn't it?
NGO ya.
Mimi nikiangalia Bwana Mwangi, na pongezi kwa kazi nzuri na Bwana Waweru, si ni kweli?
Asante, asante.
I'm just coming back to you, nataka tu Bwana Mwangi ajibu kwa sababu hii kitu ni very interesting, ha?
Okay, sema. Mari.
Ungekuwa consultant mkubwa sana kwa serikali. I think sahii ungekuwa na a lot of money. I just feel so. Kwa sababu kama mtu anachukua ushauri zako ama fikra zako na ana implement, eh?
Na anakuwa ni yeye.
Si umejua you are a big, very big consultant. Why didn't you think of taking that approach? Because bado ideas zako zingekuwa implemented through consultancy.
Mimi
Because hata nikiangalia hapa before Michuki rules, before ama ili Michuki laws zikuje, umeongea na watu tu wengi,
Ma embassy, ma company
offices yenye umecontact ni kadhaa.
kwenda kunipatia misaada, lakini baada ya serikali kutangaza waka give up, wakasema sasa hakuna mtu alinisaidia, sababu hiyo kazi serikali imechukua.
Aya, wacha tu nipite na wewe. Transport and Communication Office, hiyo ni wizara, hiyo ni April 20, 203, April 203. Ukaongea na Michuki.
Nikaongea na
Ukaenda kwa ofisi ya former Prime Minister Raila Odinga April 203. Ukaenda kwa ofisi ya Charity Ngilu, wizara wa afya, 203.
Ndio hiyo.
Ukaenda ofisi ya Foreign Affairs on Kalonzo Musyoka akiwa pia VP. Akiwa VP?
Ndio, akiwa VP. Minister.
Akiwa VP? Amekuwa VP juzi 207, eh?
Minister.
Akiwa Minister for Foreign Affairs 203.
Foreign Affairs, yeah.
Ukienda British High Commissioner 203. Ukaenda Danish Royal Embassy 203. 203 ukaenda Japan Embassy 203, ukaenda Australian Embassy 203, Finland Embassy 203, US Embassy 203, France Embassy, isn't it, eh?
Ndio hiyo yote nilipeleka.
Italian Embassy 203, Norwegian Embassy 203, Bangladesh, Kenya Breweries, Ditidobi, Kenol Kobil, Kingsways Motors, Shell BP, Total Kenya. Ukaenda offices nyingi mpaka Korean Embassy na ICRE. The ICRC ni gani? International Red Cross, eh?
Red Cross International.
Red Cross, eh?
Red Cross yetu ni hapa Kenya, lakini hiyo ni international. Iko katika State House.
Na ukatuma proposals kwa former President hayati, may soul rest in peace, President Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta ukatuma proposal, Canadian High Commissioner ukatuma proposal, isn't it?
Ndio.
Na pia ukatuma proposal kwa Nairobi Bottlers, eh? Hii
Kabla Michuki kutangaza chochote. Na baada ya hiyo nilikuwa nimefanya mkutano kubwa sana Traffic Headquarters.
Yes.
Nilikuwa na Madam Mwangangi, tulikuwa 8 members. Na tuka-agree, akaona hiyo issue yangu ni mzuri na tunaweza kusaidiana na watu yake. Maanake traffic officers Ile kitu wamesomea, mahali wamesomea ni kwenda kusimamisha gari barabarani, kuiangalia makosa, kuipatia mwelekeo, lakini hawajasomea kumaliza ajali barabarani ama ajali itaisha namna gani. Hiyo ndio wako naye.
Aya, sasa ukatuma reminder letter kwa US Embassy na Na wakajibu.
Nika complain. Walinijibu.
Uliandika March 3rd 2010, wakajibu May 27. This was very good, eh? Na wakajibu, si ni kweli?
Yeah. Walinijibu America Embassy.
Wakajibu na wakakuambia hao wanafanya nini? Walikujibu aje?
Kuna ile idara ambao wanasimamia kama security, ile mambo ya health, mambo ya nini, lakini issue yangu ya rescue mission haikuwa kwa hiyo kikao. Walikuwa naangalia zile vitu wanaweza kusaidia Africa.
Hizo objectives.
Rescue mission yangu haikuwa kwa hiyo mipangilio yao. Ndio nilikuwa nataka kutuma barua Amerika iingizwe kwa ile vitu wanasaidia Kenya. Rescue team iingizwe kwa hiyo.
Rescue team iingizwe kwa na wakasema vile tu nasema ni kweli.
Kwa hiyo mikakati
The US Embassy provides assistance to the Kenyan people, to the Kenyan people. Mr. Weru, nakuja. This is very interesting. Umejua hii ndio mother document, eh?
Kabisa.
The US Embassy provides assistance to the Kenyan people through specific projects, eh? Specific project agreements with the Kenya government and through NGOs.
Yeah.
Sinasikia vile nani ameandika? Ambassador Self Help Fund, eh? Vile ameandika, coordinator ameandika eti kupitia government na kupitia NGOs. Na hii pia ni NGOs, ni kweli? Hii pia ni Ni NGO.
NGO.
That means hata wangekufund directly. Hebu tumalize hapa. We support a wide range of programs focusing on the education, health, kwa sababu ajali si ni health. Ajali si ni afya. Si ni kweli?
USAID, kitu kama USAID hiyo. Mtoto hizo.
Agriculture, economic growth, democracy, peace, security and emergency, food relief, blah, blah, blah. So, however, we do not have mechanisms for directly funding a type of education program you described. It kama hii, kama hii. Because I think you're in a touch. I think bado wanaweza isupport lakini kupitia serikali.
Serikali, yes.
Sasa serikali. Kama serikali ingenipokea, wangekuwa rahisi kwangu kupata finance kutoka kwao sasa.
Although we could not respond positively to your request, please know that we will continue to be a partner and a friend of Kenya. This was very good. Eh? So US wakajibu, si ni kweli?
Walinijibu ndio.
So at least US walijibu au wengine hawakujibu?
Hao wengine sasa wakati serikali ilitangaza hakuna mtu alinijibu tena. Sababu kazi imechukuliwa na serikali nilikuwa napanga kufanya. Sasa wakanijibu. Sasa nikaandika barua kwa embassy wa Amerika. Sababu ndio mshahidi wangu ya kwanza.
Na wakareply.
Wale watu umeona hapo walikuwa na proposal zangu na certificate kabla Michuki kutangaza. That is my witnesses.
Bwana Waweru, road accidents data for the last 10 years, eh? Naona iko hapa. Reminder, road accidents data for the last 10 years, eh? Lakini hii ni 202, si ni kweli? Na mlisema mko na hii data, road accidents data for the last 10 years. Hii mko nayo. Road accidents data for the last 10 years. Hii actually hii ni this year. Wacha tusome hii ya this year. Hii ni this year. At least hii umeandikia Deputy IG, isn't it?
Yeah.
Na wewe ndio secretary wa hiki chama, si ni kweli? Na did they reply?
Intention yetu kuandikia.
Yeah, iko hapo data.
Wali reply?
Wako my reply.
Ndio hii wali reply February 2025,
Yeah, niliandika koma koma akatuma kwa GC.
27th February, 27th February.
Nikajibiwa sasa.
O akascan Peter Odhiambo, o akatuma kwa jeshi.
Yeah, akituma sasa na email kutoka Traffic Headquarters. Sasa bure ndio aliambiwa, aliamrishwa nitumie. Sasa kuna yale mambo tungelikuwa tunataka kuendelea naye.
Okay. Lakini it is good, eh? Kuna breakdown imepeanwa hapa. Categories of accidents, road accidents record for the last 10 years iko hapa. Hii ndio nataka uchambue Bwana Waweru.
Niko chonjo.
Road accidents kuna categories, fatal, serious, slight na kuna jumla idadi, si ni kweli? Na categories of victims for the last 10 years, eh? So the year 2024, tuseme the year 2015 mpaka last year, eh? Fatal ilikuwa, angalia tu hapo.
Okay. Macho ni kidogo, macho ni kidogo.
Ndio hiyo. O, macho ni kidogo.
Macho nimesahau hiyo.
Oh, sawa. Unakuta ajali zote mwaka wa 2024 fatal ilikuwa 4,000 na 40, ilikuwa 4,000, tuseme tu 4,000 tu round off, huh?
Okay, 4,000. 2024. Okay.
Then last year ilikuwa too much, eh? Actually last year na 2021 pia ilikuwa 4,000.
2025.
2025 sioni hiyo data hapa. Hiyo data I think bado haijakuja. Hii analysis.
That is included with when they say 10 years.
Ah, hiyo ni per year, hiyo tunasema tu fatal per year.
Per year, per year.
Total per year, tuseme tu ajali zote 2024 ilikuwa 11,000. 2024 11,000 watu.
11,000.
Alafu 2023 ilikuwa 9,900.
9,000.
Alafu 2021 ama 2022 ilikuwa 9,900 pia. 2021 ikawa 10,000. Tuchambie tu mpaka hapo, tuchukue the last 4 years hizo, si ni kweli? What's your take on this?
Our take on this ni ya kwamba unaona siku na NTSA kwa barabara inapunguka ama ni kupanda inapanda? Na kama inapanda, kazi yao iko na impact.
Nyinyi ni officers, eh? Fatal inamaanisha nini? Ajali ikiwa fatal.
Iko photoed.
Fatal accident.
Photo accident and photo.
Fatal kuna categories: fatal, serious, slight. So fatal ni ile serious.
Yeah, ile ni okay.
Fatal ni kama death, eh?
Kama death, yeah.
Uko mbali na nini, uko mbali na microphone.
Aya, okay.
Fatal, basi ajali fatal ilikuwa, total ajali ilikuwa 2024 11,000.
11,000.
So unaanza kusema afisa wako barabara. NTSA.
Yeah.
Na baada ajali na
Na tunge expect ikakuwa kwa barabara iteremuke.
Inaongezeka, iteremuke, ipungue, badala iende juu, iende juu.
Sasa inaenda juu. So impact yao kwa barabara iko wapi? What are the impact?
Na kama wangekuwa najua kazi.
Unajua kitu ya kwanza, ukilete mtu kwa kazi fulani, unataka iwe mzuri. Wamekuja juu ya accident. Baadaye iwe kidogo inaendelea kupanda.
Naenda juu.
Which means they don't know their work, kwa sababu vision sio yao. Unaona? Si walikuja kugundua barabara accident. Baadaye ipunguke inaenda juu. Sasa impact ya kazi yao iko wapi? If they are doing the work.
Okay.
Ndio sababu ulisikia walipokuwa kwa barabara walitolewa huko barabara wakaenda KRA. KRA walienda biashara ya kutengeneza smart car, smart license, plate number, they are there to make money.
Ebu tu stick kwa ajali. Tusiattack NTSA.
Haya, tusiattack.
Tushachambua NTSA ya kutosha.
Okay.
That means ajali mkiona bas NTSA. Wananchi ni wazuri. Kwa sababu ukienda hapa nje utakuta tu nyinyi mnaishi town.
Kabisa.
Mnaona tu traffic offenses.
Unaziona?
Mnaziona juu mnaendesha magari daily.
Kabisa. Okay.
Si ni kweli? You are drivers, senior drivers.
Okay.
Na unaona tu misbehavior ya pikipiki ndio hii iko wrong side.
Kabisa.
Na ndio hii matatu iko wrong side. Na ndio hii gari ndio hii ina overlap. So hii pia hebu ongelelea sisi kama Wakenya before to attack pia serikali sana. Serikali pia wako na makosa yao na hata hizi hii NTSA, lakini sisi wananchi wanakutazama.
Sisi wananchi tuko, sisi wananchi tuna makosa.
Ushauri gani utakuwa nayo kwao especially during this Christmas? I'm coming, eh?
Lazima wananchi pia wana makosa. Lakini mmekuwa kupea discipline nani? Si ni serikali? Kama sahi kuna road accident ama hiyo mapikipiki inagongana kila saa.
Bwana Waweru, tuseme tu umetoka pale kwako downtown, eh? Unakuja town.
Na unaona tu mtu anavunja sheria huko Ronda, huko Mazembe hakuna traffic police huko. Na unaona tu kuna total misbehavior.
Hakuna. Okay.
Na mpaka wananchi wenyewe wanaweka bump. Wananchi wa mama na wazee kama nyinyi.
They own. Okay.
Usimumeweka hata bump kwa maestate juu ya misbehavior ya watu, magari na pikipiki na kila kitu, sio?
Inawekwa. Okay.
So hii kitu before hata tuende kwa hii level, hii sasa ni high, high level, si kweli? What about sisi behavior yetu kama Wakenya?
Behavior yetu
Mnaonaje? Kwa sababu hii kitu ni kioo. Vile unaona tu Ojimbi yako hivi, si unatoa mimi makosa.
Kabisa.
It is a direct reflection ya society pale chini.
Kabisa.
Ebu ongelelea society. Ebu wafunze.
Society vile tulikuwa na mpango, kama tungekuwa kwa barabara kwa kazi, tulikuwa tuna FGD, Focus Discussion Group, tunaita watu pale, tunajaribu kueleza A B C D, they lack knowledge. So tungekuwa na FGD huko vijijini.
Yes.
Sababu ile kitu tunasema tunaenda kwa mashule kuwafundisha juu ya disaster, shule ikichomeka watafanya nini? Na wale wa kijiji pia tunakuwa na FGD. Tunaita watu kama tukiwa na finance, tunaita watu kama 100, tunafundisha, wataenda fundisha wengine. Within 6 months kila mtu amejua. Ukiona mtu ako barabara unaambia my friend.
Especially road users.
Inarudi ndio tunamuita hao.
Yeah, road users.
Okay.
Not only users, even wale wanapita barabara, sababu wanapita mahali ya barabara.
Tunaingia mpaka kwa kona zote.
Mr.
Kwa mfano saa hii
Mwangi nakuja.
Nakuja.
Wacha nichambue alafu nakuletea hii tu, nitakupakulia hii tu uchambue kabisa. So FGDs wananchi wafunzwe.
FGD. Focus discussion tunakuwa naye pale. Na tutakuwa na vijana wale mayouth watakuwa kazi yao ni hiyo, tumefundisha yeye na afundisha watu ya kwake. Kwa shule fundisha mtoto juu ya disaster, anafundisha wengine. So hatutakuwa na accident kwa shule.
Okay.
Hatutakuwa na accident kwa barabara.
Kwa mabarabara.
Sababu what matters ni hapa.
Umejua kuna kitu inaniumiza ukitoka hapa Kaptembwa, unapanda unafika Kolen. Pikipiki zikikuja hapa roundabout ya Total, mumeona hii kitu?
Unaona?
Wana drive on the wrong
No.
Wrong side.
wrong. Hiyo sasa pia ni traffic. Na imagine hapa ni city.
Ni sitting, ni driving sababu ni unajua kwa mfano mtu ya pikipiki apate kupita kando, anapata apate gari.
Hiyo tu ni mfano moja tumepeana.
Lakini anapita kando, this is wrong. Unakuwa nyuma ya gari. Si kando.
Juu ni traffic, ni automobile.
Ni automobile. Lakini anapita kando kwa nini? Sababu hajaelezwa wewe kazi yako ni kupita barabara kama gari zingine.
Hajaelezwa ama hii ni kupuuza.
No, ni si kupuuza, hajaelezwa kwa sababu hata polisi
Hajaelezwa namna gani na alienda driving school?
sasa nikuulize, mimi ni ofisa wa polisi, naona unapita katikati, hujafanya accident, lakini umepita umepita kando. Napaswa kukusomesha kuambia my friend, license yako ni mobile, you should be barabara kama wengine, lakini wamezoea ni kando tu.
Kaa katikati ya yellow line na white line.
Nyuma
Kaa hapo katikati. Keep left.
lakini akaa nje. Sio sasa amejua ya kwamba lazima apite kando. Lakini driving inasema apite wapi? Kwa barabara. Sababu ni mobile. Sio hapo ni bwana mmoja tungewaambia kwamba kuna dereva kubebea kwa kando, mwambie hapana, pita barabara kama una license. Si raia tunaanza kuwanyoza through FGD. So kuna laxity hapo pia. Pia laxity nyingine askari akiona mtu ameita kando, hata msimamishi haoni kama amefanya kosa. Sema wewe makosa pale hujapita, maana unapaswa kupita.
Tuseme hii kitu, if we just behaved well kama Kenyans, we just behaved well. Si kitu tunaweza punguza.
Inaisha. Una nchi nyingine kama nimesikia nchi kama ya Burundi. Kuna peremende waache karatasi ipi, anakuambia please correct that one. They know.
Rwanda.
Lazima ucorrect. Usipo correct mnapishana. Na si serikali, ni mwananchi.
Fellow citizens kama wewe.
Sasa vile sasa wakijua laini yao watatii.
Okay, Mr. Mwangi. Wananchi si tuna misbehave? Si wananchi pia kuna vile wame misbehave kwa hizi maajali?
Majani ndio.
Kabisa.
Wananchi wa behave aje as well as una push hii agenda ya traffic rescue, wananchi wa behave aje? Kwa sababu ajali mingi pia inasababishwa na wananchi.
Sasa ajali mingi inasababishwa na wananchi. Tutakuwa na watu ambao ni mobile. Wanakuwa wanatembea kila kona kwa mabarabara. Wakati unapoenda kuchunga ng'ombe na mbuzi, unakamata pimbo uilishe. Ukiona ikikula shamba si unairudisha kwa laini. Tutakuwa na timu kama hiyo. Mtu akienda kombo tunamweka kwa laini, na hatutakuwa tukitumia pesa ati unatupea pesa ndio tunakusamehea. Ukifanya makosa unabeba msalaba. Kwa hivyo unabeba msalaba yako.
Beba msalaba wako.
Hakuna kuvusa mambo ya sheria barabarani. Si lazima ukutane na traffic officers ndio utumie sheria za barabarani. Wewe mwenyewe ndio utakuwa traffic.
Wewe mwenyewe ndio unajua Unafanya kufanya hivi na hivi, na ukifanya makosa sisi hatuna shortcut kwa chama yetu.
Kuwajibika.
Tunakunyorosa, tunakuwekea msalaba kwa mbega, unabeba.
Ubebe msalaba wako.
Unabeba msalaba yako. Mpaka utasie sheria za barabarani, unabeba msalaba yako ama tunakukatalia barua.
Wacha tuchukue break kidogo, alafu tukirudi tutakuwa tunamaliza.
Asante.
Balozi, mambo ni kama hivyo katika 89.2 FM. Wacha tuchukue break kidogo na afisa retired officers hapa, tukiongelea mambo ya Kenya Traffic Rescue Mission, organization yenye iko tu na masuala mingi nzuri nzuri. Barnaba Cameroon, muda mchache alafu tunarudi.
Mes chers amis, ma musique est faite pour vous prêcher la vérité dans l'amour. Et sur ce, je m'en vais vous dire qu'en s'aimant les uns les autres, on finira un jour par se comprendre pour pouvoir vivre en paix. C'est pourquoi ma tournée au Cameroun m'a inspiré et j'ai pu sentir l'accueil des mélomanes et mes amis les journalistes, combien l'amour réunit les hommes. Je remercie le Cameroun de m'avoir inspiré.
Radio Bafia, c'est ça. Aha. Bana loba ye. Kantitongo, poisson à la braise.
Nyobeo, mabatongo, miwinise, mundima wase. Ndedi bwanete, na bisomene, lobana ndidio, ongwane biso. Nyobeo, mabato, miwinise, mundima wase. Ndedi bwanete, na bisamene, lobana ndidio, ongwane biso.
Child, Jesus Christ, was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song. The music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day.
For a moment the world was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace.
Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child, not a single room was in sight. And then they found a little nook in a stable all forlorn. And in a manger, cold and dark, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day.
For a moment the world was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace.
Oh my Lord, you sent your son to save us. Oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, that sin may not enslave us and love may reign once more. Oh my Lord, when in the crypt they found him, oh my Lord, a golden halo crowned him, oh my Lord, they gathered all around him to see him and adore. Oh my Lord, with the child's adoration, oh my Lord, there came great jubilation, oh my Lord, and
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM Christmas loading, one day to Christmas by evening, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 5:30, saa 6 Mwokozi Yesu anazaliwa na itakuwa sherehe iliyoje. Niko katika studio na viongozi wa Kenya Traffic Rescue Mission na tumeongelelea tu mambo mingi sana kuhusu mambo ya kupunguza ajali barabarani na pia kusaidia waathiriwa ya maajali, iwe ya moto, iwe ya maji, iwe ya barabara, iwe hizo zote tu tumeiongelelea na ndio tunataka we build this debate into tukimaliza maliza. Niko na Bwana Mwangi na Bwana Waweru, so nitaanza na Bwana Waweru atupee closing remarks na I wish watu wake Merry Christmas and a Happy New Year. Bwana Waweru,
Asante.
You are on camera.
Very much.
So utupee kulingana na kwa dakika moja yale yenye tumeongea, your concluding remarks.
My concluding remarks ni ya kwamba
Naona hiyo kamera yako bado ni inactive, wacha ni activate ndio iwe nzuri. Balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM, ikiwa ni redio yetu nami Ojimbi. Bwana Waweru, sasa uko sawa?
Closing remarks yangu ni ya kwamba leo tukisherehekea serikali sikukuu ya Krismasi, tukisherehekea sikukuu ya Krismasi, tungetaka wananchi wajue ya kwamba hii chama cha KTRM ni kwa niaba yao.
Microphone.
Tunashughulikia uhai wao, ni sababu tunataka kila mtu ambaye atatusikiza atuunge mkono, na akitaka maoni yoyote ana haki ya kutupigia na kusema na sisi katika namba zetu. Namba zetu yangu ni 0723 30661. Ukipata kujua zaidi kuhusu hiyo chama, sababu chama si yetu, chama ni yenu, sababu uhai ni wenu.
Rudia namba polepole kwa Kiswahili pia.
Namba yangu ni 0723306681. Ningetaka mtu yote ambaye anasikia ujumbe wetu na angetaka kujua zaidi, anaweza kunipigia ama apigie chairman mwenyewe, ana habari yote mahali ya kuelewa, ili tuone vile tunaweza kusaidiana kwa kutoa janga hili. Janga hili limepoteza uhai wa watu wetu ambao hawana hatia, na tuna jambo ambalo tunaweza kufanya tukiungana nyinyi, mkitushirikiana pamoja, tujaribu kusuluhisha jambo hili. So asante sana na muwe na Christmas njema.
Asante sana pia Bwana Mwangi Ndirangu, the vision bearer. Concluding remarks zako na wishes za heri njema.
Yangu ni kurudisha shukrani sana, sababu sijapata wakati kama huu, na wakati kama huu ndio siku ya mwenye kunipa ile kazi ambayo iko kwa roho yangu na ile ambayo imenisumbua kwa muda mrefu. Ningependa naombea Wanakenya wote mahali walipo wakule sikukuu njema, na dereva awashe kutegemea watu wa trafiki ama watu wa NTSA ama wale watu wametolewa barabarani polisi, manake hawana uwezo wote wa kuweza kuokoa uhai wake. Wakati driver anapochukua steering, anapochukua kifunguo ya gari kugurumisha gari, ajue muovu shetani kama hajakalia kiti amekalia tayari. Kwa hivyo awe very careful, si askari wanaweza kufanya ajali ifungue katika nchi yetu ya Kenya. Ni mapenzi ya Mungu na ni uongozi wa Mungu na ndio inafanya kutuzuia mambo ya ajali barabarani. Kwa hivyo naombea watu wote sikukuu njema, na dereva muwe very careful, wacha kufikiria mambo ya polisi. Na vile vile ningetaka kuombea rais wetu maisha mazuri, na kama anaweza kuchukua hii ujumbe mahali popote alipo, sheria hutengenezwa na binadamu. Mimi ile kazi nimepatiwa na Mungu, nimeshindwa na nimekosa njia ya kumfikia. Nijaribu Kibaki, nikajaribu Uhuru, yeye nimemwandikia barua, ajaribu ajipe nafasi kidogo tu tuweze kuongea naye mawili matatu, tuweze vile tunaweza kusaidia Kenya yetu. Wakati alipoona Gen Z wanainua bendera ya nchi yao, walikuwa na demand bendera kutoka kwa serikali yao, manake bendera yao ndio hiyo walikuwa wamefunga kwa kifua, lakini hawajajua bendera yao ni gani. Kwa hivyo hiyo barua nimekuandikia na nikakuja reminder iko katika hiyo maongeo yote naongea hapa, iko katika hiyo barua nimekuandikia. Kwa hivyo upatie barua yako State House, na nakuomba tafadhali, kama unajua Mungu tumia binadamu kufanya kazi duniani, unikamate mkono ili niweze kumalizana na hii maafa. Namba yangu ya simu ni 0729 902 689. Mwangi Ndirangu.
The vision carrier.
Asante sana balozi. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Wacha tutamatishe hapo. Sasa ni tutamatishe hapo, alafu tutakuwa tumeshukuru sana.